Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Deo Samwel na Adam Ngange kwenye red.
Kwani pambano letu la raundi 8 sitaruhusu panchi yoyote. Nikisema stop, acha kabisa. Break, unarudi unaendelea kupigana. Box tunapigana. Natakia mchezo mzuri, touch gloves. Touch gloves tafadhali.
Sawa sawa, wasaidizi tutoke ulingoni.
Ndio kitu ambacho natarajia kukiona kwenye bout kati ya Adam Ngange dhidi ya Deo Samwel.
Deo Samwel, naam.
Naam.
Haya, raundi ya kwanza ndio imeanza namna hii, na kama ilivyo ada, mabondia kwenye raundi ya kwanza huwa wanasomana kidogo, kupimana ubavu, kuangalia mwenzangu anakuja na jab za aina gani, anatumia mkono upi sana sana kama kinga yake kubwa ama silaha yake kubwa. Kwa hiyo wanasomana taratibu.
Ya, ilipambano vile, pambano halina KO lakini zitapigwa sana.
Halina KO lakini zitapigwa sana.
Lakini zitapigwa sana, zitapigwa sana. Ya. Kwa sababu kwa pumzi zote nawakubali watu wana pumzi, wanapigana, sija kuna mtu kakata pumzi hapana. Ya.
Sawa. Mabondia wote wanaonekana wana pumzi kali. Ibra anatuthibitishia hapa hakutakuwa na KO kwa sababu wote wanafahamiana vizuri na jinsi ambavyo wanacheza.
Ya.
Wamekuwa na nguvu na wamekuwa na pumzi ya kutosha mwanzo mwisho. Tumejithibitisha katika pambano la kwanza lilomalizika raundi ya kwanza mpaka ya sita, mabondia wote wakiwa na pumzi ya kutosha.
Na.
Na hii pambano la pili hili tuone Deo Samwel ama Adam Ngange, nani ni nani ambaye atakwenda kupata ushindi na kuwapa mashabiki wake zawadi ya Idi.
Ya, kweli kabisa. Unajua kabisa kila mtu kutoka nyumbani kaaga bwana anaenda kuchukua ushindi huko.
Kabisa.
Mashabiki wao wengine wamekuja hapa wanataka warudi na ushindi.
Kabisa.
Kwa hiyo sidhani kama kwa mmoja atakubali mradi washabiki warudi kinyonge, itakuwa ni vigumu kidogo.
Haya. Hii ni raundi ya kwanza. Naanza taratibu namna hii. Kama ilivyo kawaida, wanasomana, wanabadilishana makonde mepesi mepesi. Mtu akipiga jab ikakubali ikaingia, akipata maumivu ndio unaona sasa wanacharuka sasa pale.
Ah.
Kama hizi combination zinapigwa na Deo Samwel.
Naona kabisa Ngange kalegeza mwili, ana score vizuri, anaenda huku na huku, ameongopea Ngange kidogo.
Yes, na nimeona jab yake imekuwa inafika sana kwenye kichwa, na ukiangalia ametumia zaidi jab kwenye round kujaribu kupima tabia za mpinzani.
Yeah. Ah.
Yani jab ndio ngumi ambayo inakusaidia kuona reaction ya mpinzani wako, nikipiga jab ana react vipi. So ukiangalia kwenye round Ngange ametumia sana jab kama hivi, jab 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 jab, kuona reaction ya Deo ni ipi, ili next round ajue atakuwa anamkamata vipi. So imekuwa ni round ambayo so far naona kwa Ngange akitumia jab zaidi, wakati Deo anapopiga mara kadhaa akiingia kwenye punching range amekuwa mwepesi kwenye kuchanganya combination.
Yeah.
Na ogopa sana mkono wa kulia wa Deo Samwel ambao nadhani ndio silaha yake kubwa.
Yeah, kwa sababu anaweza kupiga chini, kupiga na juu, yeah, au left hook yake, yeah, inakuwa hiyo.
Haya. Raundi ya kwanza.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Ngange akifanikiwa ku maintain hiyo jab yake ambayo imekuwa iko fast, iko sharp sharp, hiyo snap jab yake aki maintain kwa raundi zote, basi inaweza kuwa ni key kwake usiku wa leo dhidi ya Deo Samwel. Yani kama aki maintain hii jab yake kwa raundi zote, imekuwa jab nzuri kwake, lakini akijaribu kuconnect na punch nyingine inaweza kuwa kitu bora zaidi kwa upande wake.
Naam.
Ah.
Hao wanayepatikana ambao fanya haraka hapa ukumbini.
Raundi ya pili ndio hiyo sasa.
Sio tunachukua masaa.
Nani ni nani? Raundi ya kwanza imeonekana ikiwa kwa utaratibu taratibu hivi kidogo, kila mmoja kumsoma mwenzake. Lakini raundi hii ya pili sasa anakwenda kuangalia, wanaanza kufunguka. Anaanza Deo Samwel kurusha mikono na Adam Ngange anakuja kwa staili fulani hivi
Naona Ngange amekuwa akichange hiyo stance. Naona amekuja na mguu wa kulia sasa hivi mbele, amekuwa akibadilika. Kuna muda anabadilishia mguu kama southpaw, kuna muda anarejea kwenye stance yake ya asili kama hiyo orthodox.
Yeah.
ya kutanguliza mguu wa kushoto mbele.
Yeah.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Na Ngange anachokosea kitu kimoja kwamba anapiga ile jab yake, anaweza kupiga hivi kanasa fresh afa akasubiria pale pale. Kwa hiyo nani Deo Samwel hata anarudisha kwa sababu angekuwa anapiga snap nzuri huko anatoka anapita huko na ya.
Au ana connect na ngumi nyingine,
Lakini kishapiga jab yeye Ngange apige ngumi nyingine aongezee nyingine, anasikilizia.
anasikilizia. So inampa nafasi kwa Deo naye Jaribu kumcounter.
Ya. Na Deo ukimwangalia Deo anapata na speed, alafu ana combination kwamba anaweza kaanza chini juu akapanda juu.
Yeah.
Na zote zikakaa vizuri.
Haya.
Na nimependa utulivu wa Deo, amekuwa mtulivu kidogo.
Na Ibro amesema kwamba huioni KO,
KO hamna.
lakini mimi kama naiona kwa mbali hivi kidogo inanyemelea nyemelea.
Macho yako yanakudanganya.
Naiona kwa mbali sana hivi inanyemelea nyemelea KO. Huenda tukaishuhudia. Pambano raundi 8. Ndio tuko kwenye raundi ya pili.
Yaani ukiangalia kabisa anavyocheza kwa inaonyesha Ngange hana power.
Ana power, yes.
Yaani ngumi zake anazigusa gusa, ni kama vile anamchezea chezea anazigusa, lakini angepiga stop punch au zile ngumi za kukandamiza kidogo amwamshe leo.
Anagusa. Na kitu ambacho naona Deo amemzidi yeye ni nguvu. Deo ana power.
Nguvu ya Deo ana nguvu, Deo ana power ya.
Sema tu bado hajafanikiwa kuland punch ya nguvu kwenye target sawa sawa.
Ya.
Ila ana nguvu Deo.
Deo na nguvu eh?
Yeah.
Ya.
Haya.
Umeona akichange hiyo southpaw jab yake inakuwa haina nguvu.
Ngange
Akirudi kwenye orthodox kama hivi, hiyo orthodox jab yake ya kushoto pia imekuwa anagusa gusa.
Zote zina nguvu. Nagusa gusa ya.
Anagusa gusa, yes.
naiona KO kaka hapo.
KO hamna.
Mimi macho yangu yanaona kwa mbali.
Sawa, bondia nawajua vizuri, nawajua vizuri.
Eh? Na wao wenyewe wanajuana vizuri.
Ya. Pumzi wanazo.
Na napata shaka, yani nataka nione kama Ngange ataweza kumaintain hizi movements kwa round zote. Kama akishindwa basi naona knockout class. Yani kama akisimama, akisema asimame, apunguze hizi movements, naona knockout.
Knockout hamna.
Yani kwa power ambayo Deo yuko nayo. Akisimama Adam, akisema asimame Adam Ngange, kama yuko fit sawa.
Mwisho wa round ya pili ambalo ni Robi
Yani kama kweli yuko fit.
Ngange hakika Ngange yuko vizuri, Ngange yuko vizuri.
Pride Champion
Yeah, tuone.
Kwa fiti, kwa fiti, kwa fiti.
Sam pamoja na
Yuko fiti.
Ya.
CRDB Bank, huku tukiwa tunarudi kupitia Azam TV, Azam Sports
Unaona kabisa hata Deo akipiga ngumi zake punch zina nguvu, yani nguvu zipo yani kwamba Deo ana punch.
Yeah, ndio maana nasema akisema asimame Adam Ngange.
1.
Nategemea kuona raundi ya tatu mambo yatakuwa ni mazito.
Ninavyojuaga michezo ya Deo Samwel na Ngange inakuwa ni wa staili moja yani. Wao ni kupigana kwa sababu unashangaa leo kidogo Ngange ka change kidogo kama kutembea.
Ameamua kutembea sana.
Na sasa alishamshtukia kwamba nani Deo labda ana punch kidogo, kwa hiyo ibidi ambadilishie training ya.
Ana power, yes.
Na hii staili ambayo anacheza Adam Ngange ni kama ya kwako klasi.
Na.
Utulie ulingoni pale. Unatembea tembea tu pale tap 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 tap.
Ya kweli.
Unampoteza maboya mpinzani.
Ya.
Asije akasema hapa ni nyumbani, ngoja nipige tu.
Amechange stance tena. Anamgua kulia Adam Ngange.
Haya. Hiyo imeenda. Adam Ngange amecharuka sasa hivi naona.
Ya.
Naona anakwenda sasa kwa spidi ile ile ambayo anacheza.
Yaani mchezo unaenda baadaye watasimama wote, anawajua. Lazima mchezo wa kusimama ukanyaga. Kanyaga twende.
Adam anarusha ngumi nyingi, lakini zile za kumchosha tu mpinzani.
Lakini bado na Adamu nani Ngange anaruhusu tena nani Deo amsogelee. Hii inakuwa ni mbaya kwake.
Anamkaribisha manake.
Yeye anamkaribisha msogelee, yani Deo akipiga yeye kasimama pale pale. Kwa Deo hiyo ndio mchezo wake, ndio mchezo wake, ndio mchezo wake leo.
Mpaka sasa anaonekana Deo ndio anatembea, kwa maana ya kwamba kumfuata mpinzani.
Ya. Ya.
Yeye ni kwa sababu Ngange asimami.
Aha.
So lazima yeye close your distance amsogeze karibu Adam Ngange.
Ehe.
Na Adam Ngange amekuwa mjanja kama hivi unaona asimami. Ana move muda wote, ana move muda wote. Akipunch ana punch kwenye motion. Akipunch kama hivi ana punch kwenye motion, either na jab au na hiyo straight left hand au straight right hand akichange mguu. So lazima Deo ile amkamate Adam, lazima awe anampress, anamkatia ringi, anamfuata.
Ya, lakini nzuri sana, anacheza vizuri lakini sometimes pale anakosa ni power ile.
Haya.
Ngange.
Ngange ngome zake zinaonekana hazina nguvu sana.
Ana power ya nyepesi, anagusa gusa, anagusa gusa ya.
Yeah.
Je, anapiga stop punch kabisa. Ilikuwa nzuri. Ndio maana Deo anapata nguvu ya kufuata muda wote.
Deo Samwel naona anaitumia vizuri sana gadi yake.
Ah.
Anajaribu kuitumia gadi yake vizuri. Hiyo imeenda.
Nice left hook nzuri.
Ah.
Hiyo imeenda. Adam Ngange sasa amecharuka, maanake hataki utumwa wa kufuatwa fatwa.
Ah.
Class, ukiwa unapigana na mtu kama huyu ambaye ana tabia kubadilisha badilisha miguu, yani akipiga na anapiga jab ya kulia, jab ya kushoto, jab ya kulia, jab ya kushoto, Huwa inakupa ugumu gani wewe kama bondia?
Naam. Naam. Na mimi nanipa urahisi kwa sababu najua kabisa kuna upande akigeuka inakuwa hayuko, yani hayuko makini.
Na. Yeah.
Kuna upande akigeuka anakuwa yuko makini. Kwa hiyo najua anategea upande ambao anakuwa mdhaifu kidogo kwake. Lazima kuna upande atakuwa mzito tu. Upande ambao sio wake, upande sio wake atakuwa mzito.
Naam.
Kwa hiyo anapobadilisha wewe unaingia fast.
Yeah. Na
Una score point.
Mwisho wa raundi ya tatu.
nimeona Ngange anapo switch mguu na kulia, huyu trainer wake, trainer Deo,
Pambano linaendelea. Pambano nyeupe zikiwa na mstari ya blue kwa chini.
kuanza sasa kusoma hii tabia ya Adam ya kubadilisha badilisha miguu,
Kocha Deo.
Sawa, sawa sawa.
kumkamata. Anapo switch mguu wa kulia basi unamkamata muda ule ule. Akirejea kwenye mguu wake wa kushoto anakuwa yuko bora, anakuwa mwepesi, anakuwa pia at least anakuwa na nguvu. Ila akiswitch mguu wa kulia unaona ile agility, ule uwepesi unapungua. So ndio muda wa kuanza kumkamata sasa, akiwa anabadilisha mguu kama hivi, mguu wa kulia unaingia unamkamata hapo hapo.
Mimi hata sielewi hapa
Na hata ngumi zake zinakuwa hazina nguvu, zinakuwa zinagusa gusa tu.
Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo.
Yes, yeah. Kama hivi kachange mguu wa kulia.
Tunakwenda kwenye raundi ya nne.
So ndio muda ambao Deo aanze kuwa makini. Anaingia, anamkamata muda huo huo.
Ya kweli.
Raundi ya 4.
Ish.
Under belt hiyo.
Ya
Yeah, ilikuwa ni low blow, ngumi ya chini ya mkanda ya bahati mbaya.
Hiyo ni ngumi ya bahati mbaya.
hizo mabondia wanazitumiaga wakishachoka.
Yeah.
Kisha mtu anafuata anapiga piga mtoto anaamua kupiga makusudi maana apate naye kupumzika kidogo.
Kosa namba 1.
Lakini hapa bado hajachoka kabisa bado, hii ni bahati mbaya.
Kumbe ni technique inakuwa hiyo.
Ya. Lakini ni bahati mbaya, sio kwamba alikuwa kazamilia, hapana.
Na ile haijampata vizuri hata hivyo.
Ya.
Ndio maana amerudi haraka.
Lazima ukae ikikupata vizuri.
Amechange pia mguu. Amekuwa tabia ya kuibadilisha badilisha miguu. Kama hapo kachange na mguu wake wa kulia.
Anacheza ana change mguu wake wa kulia. Na kuna kitu ambacho
Hata sababu huyu Ngange ni orthodox wa asili. So anapochange mguu kama hivi, upande wake wenye nguvu unakuwa uko mbele ambao ni kulia.
Ya.
So anakuwa hana uwezo wa kufanya finishing au kupiga power punch na mkono wake wa kushoto. Sio, unaelewa? Yaani mkono wake wa asili wenye nguvu ni wa kulia. So ukibadilisha kama hivi unautanguliza mbele, unakuwa ni wa jab. So inakuwa ni ngumu kupiga power punch na mkono wako wa nyuma. Sasa ndio muda ambao Deo angeweza kuutumia aidha kumove upande wake wa kushoto na kumpigia huko, kwa sababu Ngange hatakuwa na uwezo wa kucounter kwa nguvu na hiyo left yake.
Ya kweli.
Hiyo imeenda.
Ya Ngange akisimama Deo anapata nini opportunity ya kuscore vizuri.
Hapa sasa ngumi zimechangamka. Unaona Adam Ngange bado anatumia mguu wake ule ule wa kulia kutanguliza mbele. Inawezekana kuna kitu amekiona. Hiyo imekutana naye. Hii
Amerudi tena kwenye kushoto, amerudi kwenye kulia tena. Amekuwa akichange miguu, yani mara kwa mara anabadilisha.
nadhani huku kwenye kulia, pamoja na kwamba asili yake ni mguu wa kushoto kutanguliza mbele, lakini kwenye kulia naona kama yuko comfortable zaidi.
Na nafikiri labda maybe labda kwenye homework yao waligundua Deo amekuwa akistruggle dhidi ya Southpaw, labda amekuwa akistruggle dhidi ya Southpaw, ndio maana unaona kwenye hii fight amekuwa mara nyingi anabadilisha miguu.
Ya.
Ingawa kiasili ni orthodox, lakini mara nyingi amekuwa akichange mguu wake wa kulia ili kumbana Deo, kumfanya sio comfortable, kumbadilishia angles, kwa sababu opponent wako akikubadilishia hiyo stance, kama ni orthodox, zile angle inabadilika, angle inakuwa tofauti.
Ya.
Sasa itategemea na uwezo wako kwenye ku adjust na kucopy na hicho ambacho amekuletea yeye. Sasa ukiangalia hapa Deo ni kama ana struggle kwenye ku match na hiyo angle mpya ambayo Ngange anakuwa amemwekea.
Na ni kweli inaonekana tangu ameanza kubadilisha mguu,
Na
Yeah.
Deo amekuwa anapata wakati mgumu kidogo.
Na nafikiri wamegundua hicho kitu, ndio maana amekuwa mara nyingi akiswitch miguu. Akiswitch miguu.
Haya. Pambano linazidi kunoga, linazidi kuwa kali zaidi.
Kama hapo kwa switch na mguu wa kulia.
Nadhani kamshtukia kwamba hapa hii staili hii ndio ambayo inampa wakati mgumu.
mipango ya
Na ukiangalia hapo Katanga, Ngange anaposwitch mguu wa kulia anamforce Deo kumove kwenye upande ambao anakuwa yuko comfortable.
Mwisho wa raundi ya nne. Blue corner.
So tayari unakuwa umempunguzia kitu hapo. Nafikiri wamegundua hicho kitu, ndio maana amekuwa most of the time amekuwa akiswitch mguu wake wa kulia.
Pamoja na Robin Pharmacy, lakini vile vile tuko nao Mudi Sound, bila kusahau Just Fit, Chap
Kumbana Deo.
Ile ngumi ya under belt ilivyopiga mpaka mwamuzi Pendo Njau kafumba macho.
Ride, Championi na CRDB Bank. Kumbuka moja kwa moja kwenye Azam TV
sio mchezo.
Kaona imekuwaje tena?
kupitia Azam Sports.
Ni ngumi mbaya kwa sababu inaweza wa kuvunja pambano.
Ya, lakini mchezo unaenda vizuri.
Azam TV, burudani kwa wote. Raundi ya 5 tunakwenda kuangalia sasa nini kinakwenda kutokea. Mpaka sasa ameonekana Adam Ngange amebadilisha style ya uchezaji, akitoka kutanguliza mguu wa kushoto akitanguliza mguu wa kulia, na inaonekana kama vile
Ya.
Umeona kama hapa Katanga
amebadilika tena.
Ngange akicheza na mguu wake kushoto kama hivi, unamwona Deo mnakuja ana move kwenda, ana move upande wa kushoto akiwa na move.
Ndio.
Ngange akichange mguu na mguu wa kulia anamforce Deo move kushoto kwake, kulia kwake. So anakuwa ipo comfortable. Inakuwa inamuia mgumu kidogo.
Haya, ngoja tuangalie katika mguu wake wa asili Adam Ngange anafanyaje, na wakati huo Deo Samwel naye anajaribu kupambana kutafuta target yake. Naona kuna nundu pale usoni kwa Deo Samwel
Ya, nyingine
katika jicho lake la upande wa kulia.
Deo anaruhusu na vijebujebu vimkute,
Nadhani pale kuna ngumi ilifika.
Yeah.
jebujebu zile zimkusekusi zimguseguse.
Eti vigebgebe.
Ya.
Kwa sababu ina nguvu sio?
Hazina nguvu, hazina nguvu.
Yeah.
Jebu yenyewe ikipigwa upige kwa hiyo ndio mwili mzima mtu iwe kama light.
Na naona imekuwa ikimpa wakati mgumu sana Deo. Ndio maana amekuwa so comfortable kwenye kuingia ndani.
Yale inamvuruga, yani inamharibia mipango.
Inafanya achezee nje muda mwingi. Na nafikiri ni moja kati ya mambo ambayo so far Adam Ngange amefanikiwa kutumia hizo jab zake ambazo hazina nguvu, lakini ndo zinamforce Deo akae nje zaidi, asiwe anaingia ndani comfortably.
Kazi zinamchanganya, kila itakujipanga Deo anavurugika, kila itakumbuka zinamvuruga yani.
Yeah.
Zinamvuruga.
Ile jebu sometimes unaweza kupanga kupiga light kapigwa jebu nyoka ukagaili tena.
Na ni jab ambayo imekuwa ikifika. Hazina nguvu lakini zinafika.
Ya.
Zinafika kwa sababu pia ukiangalia Deo hajawa na movement nzuri sana za sehemu ya juu kwenye kiuno kuja juu, hizi head movement ya uzioni.
Ya. Kweli.
Kwa imekuwa ni rahisi kwa Ngange kuland kichwa. Kwa sababu kichwa kitembea, kichwa kimove muda mwingi, akimove mwili wa move juu.
Haya. Bado Deo Samwel anasema kwamba kuna kitu anakitafuta bado hajakifanya, na Adam Ngange anaona kama vile tayari ameshamdhibiti.
Ya, na Ngange inabidi awe makini na Deo kwa sababu Deo ana punch. Alafu akienda hivyo wacheza bila gari na kwa kidogo sio nzuri.
Haya.
Na taratibu Deo anaanza kutoka mchezoni na hizi movement za Ngange za kutokutulia, yani kutembea muda wote anakaa na anapa wakati mgumu sana.
Ya.
Yaani kama anamdhihaki hivi.
Yeah.
Hii inamtia hasira.
Yaani Deo cha kufanya bidi pale aongeze hatua fulani za kumbana Ngange.
Yeah.
Yaani asitembee, yaani ambane akitoka anamkatia link.
Amsogelee kabisa yani ile.
Kisha akisema aende amfuate hivyo kidogo itakuwa inamsumbua muda wote hivyo hivyo.
Itampa wakati mgumu sana siku mzima.
Ya.
Hii kwa mbalimbali hii itamletea shida. Angalia combination hii ambayo ameipiga Ngange.
Ya, nzuri.
Aha. Sasa hapa Ngange anakwenda kumtia hasira Deo Samwel. Na
Mwisho wa raundi ya tano.
Aidha kwenye kona au kwenye kamba.
Yeye akiwa amevalia trunks zake
Ya, kweli kabisa.
Amekuwa mzito, yani hajawa mzuri kwenye kupunguza ulingo, kukata ring.
nyeupe mstari ya bluu.
Kuikata ring. So imekuwa ni rahisi pia kwa Ngange kutembea kama hivi, akitembea na jab ambayo haina nguvu kama klasi anavyosema, lakini ndio inamsumbua Deo.
Inamsumbua ndio.
Namchanganya.
Raundi ya 6. Adam Ngange anaonekana anaona kama tayari ameshamkamata Deo, na ndio maana anafanya mikimbio ya dhihaka ulingoni.
Ya.
Lakini Deo anaona kama kuna jambo ambalo bado hajalifanya na sasa anakwenda kulitafuta. Anakwenda kulitafuta.
Yaani nyakati pekee ambazo zinaweza kuwa bora kwa Deo ni kwenye ule muda ambao Adam Ngange atakuwa aidha kwenye kona au kwenye kamba.
Ya, kweli.
Na bahati mbaya sana Ngange amekuwa hampi hiyo fursa Deo. Amekuwa kamba ikimgusa tu anatoka kwa haraka.
Anatoka.
So inakuwa inamnyima wakati mgumu Deo kufanya setup ya punch zake. Sababu target ina move muda wote, ina move. Ina move.
Sasa hivi Ngange kabadilisha mchezo, akimbii sana.
Unamsikia kocha wake anamwambia tembea, tembea, tembea.
Anamwambia tembea. Anamhimiza mfuate. Anarusha ngumi ndiyo Deo, lakini kama hazimfikii vizuri Ngange.
Azimfikii kwa sababu Ngange amekuwa mzuri kidogo kwenye kucontrol hiyo range.
Ya.
Range kwenye boxing ni ile distance ambayo inakufanya wewe umpate mwenzako, afu mwenzako asipate kirahisi. Hasa ukiangalia Ngange amekuwa mwepesi kwenye, amekuwa mzuri kwenye kucontrol hiyo range, hiyo punching range. Yaani anamforce Deo Samwel awe kwenye distance ambayo anakuwa haipo comfortable kumkamata, lakini yeye anampiga kwa jab kama hivi, jab jab jab, ana connect na right yake anatembea. So imekuwa kimpa wakati mgumu kidogo Deo, na kwa sababu Deo hajawa mzuri kwenye kukata ring, imeendelea kuwa faida kwa Adam Ngange.
Anaachia uso Deo Samwel, naona ngumi nyingi zinamfikia.
Naona ameamua kusimama sasa.
Ngumi nyingi zinamfikia usoni.
Ameiachia ile gadi, ingawa na yeye anapiga pia, piga ni kupige moja moja. Wameamua sasa
Ameamua kusimama Ngange.
katika sekunde hizi, wameamua kupigana. Ngange ni kama alimtamanisha hivi kwenda kuganda kwenye kamba ili Deo Samwel amfuate, na
Ya.
Sasa sijajua kama ni uchovu au kaamua kusimama yeye mwenyewe. Maana nilizungumza class.
Huo ndio mchezo.
nadhani kuna uchovu.
Nilizungumza
Tunaweza kuiona KO hapa,
Huu ndio mchezo nilikuwa naongelea mara kama mchezo wao ndio wote, mchezo wao ni huu.
ngoja tuiangalie.
Ya.
Deo Samwel anaonekana amechoka,
no, Ngange pia naye kaamua kusimama.
Ya.
Ngange naye ameamua kusimama, na Deo ndio zinafika sasa. Unaona sasa wanashambuliana kwa zamu, yani zinafika
Ya.
katika target. Deo anapiga, Ngange naye anapiga.
Ngange naye anapiga.
Hapo sasa ni zamu ya Deo, anatandika baadaye.
Sasa bahati mbaya hii moment imemkuta Deo naye ni kama amechoka.
Ya.
Yaani kama hii moment ya kubadilishana punches ingemkuta Deo akiwa yuko fiti
Mwisho wa raundi ya 6.
Yuko fit ya.
ile
Alikuwa anataka kumchosha nani Deo, imadi baadaye akija kusimama kama hivyo na kwa ascore vizuri,
Wengine
yeah.
lakini mchezo umekuwa ni mzuri.
wadhamini wengine ni pamoja na Robi One Pharmacy wakizingatia afya ya mabondia, Just Fit, Chap Ride, Championi, Movie Sound na benki yetu pendwa ya
Wengi walitarajia kuona wakipeana kwa maana ya kubadilishana punches.
Ya.
Haya, raundi hii ya 7,
Hapo sasa kila bondia kaenda kwa mwalimu wake akachukua, kaambiwa yeye mawili matatu bwana, tuendelee kuforce au tutembee tena au tufanyeje?
mawili matatu,
Yani ndio kinachotokea sasa hivi hapo.
mawaidha ya mwisho mwisho manake.
Ya.
Haya, ile raundi iliyopita ile ilikuwa raundi moja hivi ina dalili zote za KO, lakini sasa ndo walianza kuyafanya yale walioyafanya dakika za mwisho mwisho kwenda kumaliza raundi.
Ya, na ikafika dakika ya mwisho kabla round inaisha, kama mtu kashachoka, upepo ushakata. Wili bali kuangaliana.
Kwa sababu nafikiri moja kati ya mambo ambayo Ngange amefanikiwa zaidi ni kumtembeza, alimtembeza sana Deo.
Ya.
Kwa hiyo imefikia sasa hivi tayari naye Deo kasha upepo umepungua. Kwa hata sema asimame pia ile punch power kwenye mikono yake nayo inakuwa haiko sawa sawa kama mwanzo.
Ya, kweli kabisa.
Haya, Adam Ngange ameshusha mikono, Deo naye vile vile. Haya, hiyo imeenda. Deo kuna kitu anakitafuta hapa
Ya.
na hakuna kingine zaidi ya KO, lakini ni ngumu kuipata kwa sababu Ngange anaonekana anazurura sana na Deo analazimika kumfuata.
Na amekuwa azururi peke yake, anazurura huko na score. Yaani anatembea huku mikono iko active.
Ya.
Anadokoa moja moja manake.
Yaani anatembea, yani ana punch kwenye motion, ana punch huku anatembea na jab yake. Amekuwa akiscore sana sana na jab yake.
Ulizungumza Ibra kwamba mikono ya Deo ni mifupi kidogo kuliko na Adam Ngange, na ndio maana hata akipiga Deo ngumi zake zinaonekana hazifiki vizuri kwa mwili wa mpinzani wake.
Ya. Mbona Ngange ya. Ya. Mbona Ngange akinyosha jebo. Ya. Ish.
Hii imeenda.
Right nzuri, Ngange kaipiga.
Hii imeenda. Ambakati. Sasa hii ndio kama ile ambayo tumeishuhudia iliyopita, ngumi zinapigwa kwa kupokezana
Yanje kwa na switch na light de nani Ngange kwa na
na zinafika katika uso.
Ngange.
switch light ingekuwa nzuri sana. Lakini anapiga.
Yaani Ngange amekuwa mzito kuconnect jab yake na right. Yaani kama hiyo right yake ilikuwa inatoka inatoka inatoka.
Ingekuwa na light na switch la. Piga hesabu mengine ya.
Sasa bahati mbaya jab yake imekuwa nzito kidogo kutoka. Amekuwa akitembea na jab sana pasina ku connect na hiyo right hand yake.
Haya, bado mambo yanazidi kunoga katika ukumbi huu wa Mlimani City hapa, live kabisa kupitia Azam TV, burudani kwa wote.
mwisho wa raundi ya 7.
Raundi ya 7 sasa hapa.
Pambano la raundi ya 8
Bwana wewe force tupige KO moja.
zake nyeupe
Kwa hiyo hapo kuna mambo mawili yanatakiwa hapo. Kwa hiyo score biti nao sababu ukimbie sana ni. Usije ukasababisha point zote zikaishia njiani.
pambano yanaandaliwa siku ya
Haya, unaona, piga ni kupiga hii.
tukiwa na udhamini mkubwa Robi One Pharmacy, Just Fit, Chap Ride, Champion.
Hii inafika na hii inafika, hii inafika, hii inafika.
Hii yani hii mwenyewe kabisa unajua kabisa hapa kocha kakukumbusha tu.
Sasa ni wewe mwenyewe, nenda kamalize pambano, manake
Tumalize au kimbia kimbia tumalize pambano.
ulinde pointi zako.
Ya.
Haya, Ngoja tuangalie. Ngoja tuangalie kinachofanyika hapa. Ngange anatembea tembea, Deo anamfuata.
Ya, sema nachomsifu Deo kwamba ana target sana, yani ukikaa kwenye reli zake hakosi ngumi.
Na kwa Adam Ngange ni round ya kutunza tu kile ambacho alikipata. Kwa sababu ilikuwa ni fight ambayo alifanikiwa kumlazimisha muda mwingi Deo kuwa kwenye distance ambayo ipo comfortable kufikisha ngumi zake, huku akisukuma jab yake ambayo ilikuwa active sana, hiyo ya orthodox, hiyo jab yake ya kushoto.
Ya, kweli. Ya.
Naam. Haya. Deo anapiga ngumi kwa mbali. Unaona ngumi kama hizi
Akipiga unaona anakataa vyema, na ndio zumuni la boxing.
Ya, ndio.
Yaani boxing ni kupiga na kuto kupigwa.
ameshaanza kumletea masihara.
Hii inakuwa sio nzuri. Dakika za majeruhi.
Dakika za majeruhi anaanza kufanya masihara Adam. Nadhani ana uhakika yeye mwenyewe. Kichwani kwake anajua ana uhakika.
Ya. Hapo ndio kiwa lazima ujue kabisa hapa mimi nimescore, mimi hapa nimepoteza. Ya. Unaona Deo ana force kweli kweli.
Anaforce na ngumi zake zinafika kwenye target, ingawa sio za panchi sana, lakini zinafika.
Ya. Ya. Nasababisha ngumi sio ya punch kwa sababu Ngange anatembea sana. Kwa hiyo ngumi hata akipiga Deo inaonekana kama vile haina punch.
Yeah.
Lakini kwa simama lazima uisikie.
Yes, uko sahihi. Uko sahihi class.
Ya.
Yaani Ngange amekuwa akimlazimisha Deo apige huku anatembea.
Ya.
Sasa ukiwa unapiga huku unatembea kama hivi, miguu inakuwa haijakamata canvas. So ile power inakuwa ndogo. Kwa hata ukiland inakuwa hai landed na power.
Na Deo angekuwa toka
Kwa sababu unaipiga huku miguu inakuwa haijakamata canvas.
na Deo toka mwanzo alikuwa anacheza hivi hivi style ya round ya mwisho kwamba ambane. Mchezo ulikuwa mzuri kwake.
Haya, hii ni raundi ya pesa inaitwa, raundi ya mwisho kabisa, raundi ya lala salama, ni raundi ya usiku mwema hii.
Raundi lala salama. Ya.
Haya, ni raundi ambayo haina unyonge.
Hiyo hata kama umechoka unajifanya hujachoka.
Lazima uoneshe mabondia wapinzani wako kwamba uko vizuri.
Ya.
Round ya kuwa convince majaji ndio unafunga hesabu zako hapo. Na Waswahili wanasema biashara by hesabu, yes.
Asubuhi, jioni ndio mahesabu, na jioni ndio hii raundi ya 8. Hatuoni hizo dalili za KO kweli bwana, mpaka raundi inakwenda kuisha.
Hapa kelele kwa hamna.
Mabondia mnajuana.
Mwisho wa pambano.
Mwisho wa raundi ya 8, Deo Samwel na Adam Ngange bila shaka wamecheza pambano moja zuri sana ambalo limekuwa ni la kuvutia kwa sababu tangu raundi ya kwanza mpaka raundi ya 8 wamebadilishana makonde mabondia bila shaka yoyote, wamebadilishana maumivu, lakini kila mmoja kichwani kwake ndio anajua kwamba ni nani, anajua kwamba amescore namna gani, na anakwenda kusubiri tu majaji watakwenda kusema kitu gani.
Ah. Naam. Ya. So ya.
Twende sasa kwa wasiwasi Mwabulambo.
74-78. Judge namba 2, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa point 75-77. Judge namba 3, Judge Modest Rashid, yeye ametoa point 75-77. Hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wote watatu ni kutokea Blue Corner, Adam Genda Eko Ngange.
Unanimous decision.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.